Kuna kauli moja ambayo katika Ukristo ni kauli maarufu sana ambayo inafahamika sana na kila mmoja. Inasema, mwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Cha kusikitisha ni kwamba wengi wanaojidai ni Wakristo hawajui maana ya kauli hii, hawajui maana ya sentensi hii. Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Kuna vitu viwili hapo. Kuna Bwana, Yesu kuwa Bwana, lakini pia kuwa Mwokozi. Idadi kubwa ya Wakristo wanamtambua Yesu kama Mwokozi, lakini hawamkiri kuwa Bwana wao. Mwokozi, Yesu kama Mwokozi anachukua nafasi ya wadhambi wote ambao walitakiwa kufa. Badala ya wao kufa, yeye akachukua nafasi hiyo akafa kwa ajili yao ili wao wapate wokovu. Wote Wakristo wanakiri kitu kama hicho. Lakini katika jambo la kumkiri Yesu kama Bwana, wengi hawamkiri na wanamkataa kuwa ni Bwana, sio Bwana wao. Kwa nini? Bwana maana yake ni boss. Bwana maana yake ni Lord. Bwana ni mtu ambaye anakupa maelekezo unayafuata, anakupa amri unazitii. Yesu kama Bwana anatambulikana katika amri zake. Amri 10 za Mungu ndiyo amri za Bwana, ndiyo amri za Yesu. Ndiyo maana alisema katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15, alisema mkinipenda mtazishika amri zangu. Maana yake alisema kwamba mkinipenda mtanitambua mimi kama Bwana wenu, na mtu anayenitambua kama mimi ni Bwana wake atazitii amri. Hizo amri ni zipi? Ni amri 10 za Mungu. Wakristo wengi leo wanazikataa amri za Mungu, hasa Sabato. Kwa kukataa amri 10 za Mungu wanamkataa Yesu, sio Bwana wao. Lakini kwa upande mwingine wanamkiri Yesu kuwa Mwokozi wao. Maana yake wanakubali kimoja, wanakataa kingine. Wokovu haukamiliki kwa namna hiyo. Mwamini Yesu kuwa Bwana, tii amri zake, lakini pia mwamini kuwa Mwokozi wako, kwamba alikufa kwa ajili yako.